Mheshimiwa mgeni rasmi, ingekuwa miaka 5, 6, 10 iliyopita ningezungumza mengi sana, lakini sasa hivi wilaya imetulia, migogoro tuliyokuwa tunaisikia kila siku haipo, zipo porojo tu. Sasa mbele ya mgeni rasmi, mbele ya mgeni kama wewe, kuzungumza mambo ya porojo hafai. Itoshe tu kusema kwamba wilaya imetulia, hakuna migogoro ndani ya chama na ndani ya serikali. Aliyozungumza DC ndio hayo ambayo ningezungumza mimi. Ninaukaribisha sana katika wilaya ya Kyela. Mimi nakufahamu, ninaamini kabisa yote tutakayozungumza hapa utayafikisha mahali pake. CCM oye! Sasa nimesema makubwa mawili kwamba hakuna mgogoro, wilaya imetulia, kuna vimaneno maneno vya chini chini ambavyo havifai hata kuzungumza mbele za watu. Maana wilaya ya Kyela ni kiwanda kikubwa cha maneno, na usipoangalia hautafanya kazi zako kwa sababu ya maneno mengi. Mara unaziona za pikipiki hizo, mahongo hayo, rushwa, maneno mengi.
Leo mmethibitisha kwa kupitia maneno ya wazee wetu, lakini kuthibitisha hilo ni pale unapoona tunawaalika wazee wetu wa dini wote wamefika, wako hapa, lakini tumewaalika wazee wetu, waasisi wetu wa chama hiki wako hapa, wamefika. Hatufanyi kazi. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni mashahidi. Hakuna kikao tunachokifanya bila kualika waasisi wetu wala wazee wetu wa dini. Hii yote ni katika kujenga Chama cha Mapinduzi, na katika hili tunaomba tukuthibitishie kwamba tuko vizuri. CCM hoye! Sitaki nikuchoshe na mambo mengi. Wewe ndiye uliyebeba ajenda ya leo. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi Kyela wanajua ni mambo gani chama chako kinawatetea na wapi yanaenda. Ndugu zangu, mtanisamehe leo siko tayari kuanza kuyarudia yote, lakini la kwanza tu naloomba baba yetu uondoke nalo ni kwamba mfumo wa ununuaji wa kokoa unaofanyika sehemu zingine ambako kuna mazao ya msimu ni tofauti na kwetu. Kyela ni watu wachache sana ambao wana ekari zaidi ya 4 za kokoa. Kokoa yetu sio ya msimu, ni ya kila siku, ipo inatoa. Lakini ulimaji wetu wa kokoa ni miti ya vivuli kwenye nyumba zetu, sio mashamba. Kwa maana hiyo, tukisema mfumo wa stakabadhi ghalani, tunamuumiza huyu mkulima wa Kyela, maana anachuma kokoa auze kwa wiki shilingi 5,000, lakini hiyo shilingi 5,000 anaisubiri baada ya miezi miwili ndipo apate hela. Hilo sio sahihi. Lakini mbali na hilo, sisi tunauza kokoa ili tupate mboga ya jioni tununue maharage, ili tupate mboga ya jioni tubadilishe tununue samaki, ili tuweze kubadilisha mlo. Hata mchele mwaka jana baba yetu hatukupata mazao, sasa tunauza kokoa ununue kibaba cha mchele. CCM oye!
Ushirika huu mfumo wake uboreshwe basi. Lingine la pili, baba yetu, tunaomba umfikishie rais salamu hizi kwamba sisi Wanakyela tunamwamini na tuko bega kwa bega kumuunga mkono na hatutamwangusha katika lolote lile. Lakini tunaomba tufikishie salamu kwamba mkuu wake wa wilaya aliyemtuma tuna ushirikiano nao mzuri, akisikia porojo hizo ni porojo, sisi tunafanya kazi naye vizuri, CCM oye. Lakini la mwisho babangu, tunaomba katukumbushie tu, hii inachomekea tu, alituahidi kilomita 4 hapa mjini za lami. Kwa hiyo nachomekea tu, hilo sio nani sana.
Kwamba Kyela iko salama. Lakini hata mimi kwa sababu nilishiriki ile shughuli ya maadhimisho ya miaka 42 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, tukiwa na makamu wetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara Mzee Mangula, nilishuhudia uimara wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela. Lakini kubwa kabisa ambayo napenda ni ipongeze kamati ya siasa na viongozi na wanachama wote wa wilaya ya Kyela ni kazi ya kuwatafuta wale kondoo waliopotea. Zoezi hili lilifanyika siku ile, zaidi ya wanachama 204 walirudi CCM. Lakini leo nimeshuhudia vijana walioshindikana, lakini akiwemo Bwana Wile ambaye inaonekana ana ushawishi wa kutosha akiwa upande ule mwingine, leo amerudi CCM. Katika mazungumzo yangu sipendi sana kuvisahau vitabu vya Mungu, kwa sababu naamini mamlaka ya dunia hii imetokana na Mungu. Yesu alisema katika kitabu chake cha Agano Jipya, una kondoo 100, kondoo mmoja amepotea, utawaacha 99, utaenda kumtafuta kondoo mmoja aliyepotea. CCM oye!
Asas Dairies Limited Iringa tumeaminiwa na kushinda tuzo mbalimbali za kitaifa na kimataifa katika uandaaji wa maziwa halisi ya kunywa yanayotokana na ng'ombe. Uimara wa afya yako ndiyo dhamira yetu. Asas Yogurt Cups, nyepesi kubebeka katika ladha ya vanilla, mango, raspberry, pineapple, passion, chocolate na plain kwa wenye kisukari. Asas Drink Yogurt, ujazo wa gramu 400 itakuburudisha kwa ladha ya vanilla, strawberry, mixed fruit, chocolate na plain kwa wenye kisukari. Asas Bucket Yogurt kwa ujazo wa lita 4. Asas Flavored Milk UHT katika ladha strawberry, vanilla, coffee na chocolate. Asas Mtindi kwa ujazo wa nusu lita. Maziwa ya Asas ni matamu na yanapatikana mikoa yote Tanzania. Wasiliana na huduma kwa mteja kwa simu nambari 0754442444 au 0710300300. Asas Dairies Limited Iringa. Quality is our excellence. Kazi ni kwako.